Tuna mgeni.
Wageni.
Ya, tuna wageni. Karibu.
Jamani, habarini za asubuhi. Nafikiri sura zetu ni ngeni, si ndio hivyo? Mimi naitwa Cosmas Nshenye, ni mkuu wa wilaya ya Mbozi. Inawezekana ndio inaweza ikawa ni sehemu yangu ya kwanza kujitambulisha. Na niliowasalimia mmoja mmoja wakati napita kwenda kutibiwa. Lakini wape pole sana. Lakini naamini serikali inatupenda, ndio maana kuna haya majengo. Lakini kilichonifikisha hapa sana sana ni kuja na mheshimiwa mkuu wa mkoa Bwana Omar Mgumba, na akasema angependa awasalimie. Kwa hiyo mimi nimkaribishe ili aweze kuwasalimia. Karibu bwana.
Asante sana. Habari za mchana. Niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana kwanza kufika hapa, sio mara yangu ya kwanza, leo ni mara ya pili. Lakini leo ni siku maalum kwetu, nikasema nifike kwa sababu tumeanza kutoa huduma kama mnavyoziona, huduma za macho. Kwa nikaona na mimi nije nishuhudie wananchi tunavyopata huduma hiyo ya macho. Na nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi wote wa Songwe tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Si ndio jamani? Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujali na kutupenda watu wa Songwe. Kabla ya hapo huduma hii ilikuwa inapatikana Mbeya, si ndio jamani? Lakini sisi mwanzoni tulipanga kwamba tufanye kuanzia mwezi wa 7 tarehe 1. Mheshimiwa Rais kasema hapana, mradi vyombo vipo na kuna hawa madaktari mabingwa ambao wameshaenda Ruvuma, wameshaenda Mbeya, ni bora waje, hata kama nyinyi mipango yenu kufungua tarehe 1, waje Songwe watoe huduma kabla hiyo ya tarehe 1, ili wakiondoka hawa wameshapata huduma, badala ya kuambia kwamba watu wa Songwe mwende Mbeya. Kwa hiyo ndio maana nasema tunamshukuru kwa hili, bila msukumo wake sisi tungeanza tarehe 1, ndio tulivyojipangia. Lakini yeye akasema hapana, kwa sababu hawa mwisho wao kufanya kazi kanda za huku ni Ijumaa hii kesho kutwa. Kwa hiyo maana yake tungefungua tarehe 1 huduma hii hapa sisi nini tusingeipata. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuhimiza, akasema hapana, fanyeni hivyo ili wananchi hawa tuweze kuwapa huduma na wafaidike kabla ya muda huo. Na kwa kufanya hapa na nyinyi wenyewe kwanza mmekuja wengi, si ndio? Kwa hiyo tutapata huduma tuliyokuwa wengi. Lakini vile vile tumefaidika, tumeokoa gharama. Tungeenda Mbeya tungetumia nauli, hela ya kula, hela ya kulala, muda, vyote hivyo tumeviokoa kwa ajili ya nini? Ya kupata huduma yetu hii hapa. Na tumejipanga, mwanzoni tulisema tutafanya hii huduma za jumla, mambo mengine hospitali yetu hii ya mkoa ambayo hospitali ya rufaa ya mkoa tungeanza tarehe 1 mwezi wa 7. Sasa tumekubaliana mimi na wenzangu na daktari pale, tutaanza Jumatatu ijayo tarehe 28 mwezi huu wa 6. Huduma zote mlikuwa mnazipata kule kwenye hospitali ya wilaya zote zitahamishiwa hapa kwa ajili ya hospitali ya mkoa. Kwa hiyo kule kutaendelea kuwa hospitali ya wilaya. Wakishindwa pale huendi tena Mbeya, unakuja wapi? Songwe, hapa hapa. Ikishindikana hapa huendi tena Mbeya, si ndio? Si ndio? Labda utaenda Mbeya kwa sababu ile ni ya kanda ya rufaa. Ukifika pale wakishinda ndio utaenda Muhimbili. Kwa hiyo kwanza tumerahisisha, tumepunguza msongamano wa Mbeya, lakini hii iko mahususi kwa kuwatibia watu wa Songwe tu. Ndio kipaumbele chetu cha kwanza cha Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo Mbeya atakuwa ni watu wa Mbeya tu. Kwa hiyo nasema tuendelee kumshukuru na kumwombea dua, si ndio jamani? Kwa sababu mambo mema haya anatufanyia hatuna cha kumlipa, lazima sisi kazi yetu ni kudua na kumwombea maisha marefu. Lakini kubwa zaidi alichotufanyia, ametuletea mashine, ndio maana nimepitia huko mashine zingine za kisasa ambazo za kupima, nikisema homoni tunaelewana eh? Homoni hiyo thamani yake zaidi ya milioni 800 nayo imeshuka leo.
Huna sababu tena ya kwenda Muhimbili wala wapi, mambo yote yanapatikana wapi? Hapa hapa Songwe. Kwa hiyo niwashukuru sana nyinyi mwe mabalozi wenze ya wananchi wengine wa Songwe kwamba mnaporudi hapa ambie sasa ukiumwa mtu kama imeshindikana pale hospitali yetu ya wilaya ya Mbozi, basi unakuja hapa hospitali ya mkoa. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana. Niwape pole wote ambao mmekuja kupata matibabu. Lakini niwape hongera, sio pole. Si ndio kama gari inakuja kufanyiwa maintenance, ndio marekebisho. Asanteni sana.